Kuna watu wanaonekana kama wamepata mafanikio ghafla, lakini ukweli ni mmoja. Mafanikio hayaji kwa mshangao, hujitangaza kimya kimya. Leo hatumwongelei mwanamuziki, leo tunasoma dalili, leo tunavunja maisha kama movie. Karibu Movie Secrets by Us, mahali ambapo hatuangalii kilichoonekana, tunasoma kilichojificha. Na kama maisha yangekuwa filamu, basi leo tunaanza na episode 1 ya Diamond Platnumz. Wengi wanamjua Diamond kwa jina, lakini wachache wanajiuliza maana ya jina lenyewe. Diamond si jina la bahati. Almasi haipatikani juu ya ardhi, inazaliwa gizani, chini ya presha kwa muda mrefu, na hapo ndipo movie inaanza. Kabla ya steji, kabla ya tuzo, kabla ya Wasafi Media, kulikuwa na dalili, na dalili hizo hazikuwa maneno, zilikuwa vitendo vidogo ambavyo wengi hawakuviangalia. Ukirudi nyuma miaka zaidi ya 13 iliyopita, Diamond hakuwa star, lakini alikuwa tayari anajiendesha kama mtu anayemiliki simulizi yake. Hapo ndipo siri ya kwanza inapoonekana. Kuna watu huota kuwa wasanii, lakini wachache huota kuwa taasisi. Diamond hata kabla hajang'aa alikuwa tayari anafikiria media, anamiliki platform, akisimamia maudhui yake mwenyewe. Kuna kitu kinaitwa thisisdiamond.com, wengi walikipuuza, lakini hapo ndipo dalili ilipojificha. Hii haikuwa website ya sifa, ilikuwa ishara ya mtu anayejiona zaidi ya msanii. Na hapo ndipo swali la Movie Secrets by Us linapokuja. Je, Wasafi Media ilizaliwa ghafla au ilikuwa ni mwendelezo wa wazo lililoanza hapo mwanzoni? Ukizitazama video zake za mwanzo kabisa YouTube, ubora wa picha haukushawishi, lakini mwelekeo ulikuwa wazi. Huyu hakuwa mtu anayesubiri mazingira yakamilike, alikuwa mtu wa kuanza akiwa hajakamilika. Hii ni siri ambayo watu wengi hawaipendi. Ukingoja kila kitu kiwe sawa, hutaanza kamwe. Comment za miaka 13 iliyopita, shabiki mmoja asiyejulikana akimtazama kijana mdogo akaandika maneno ya matumaini ya dunia ya iman. Hakujua anaandika kwa nani, lakini hapo ndipo ishara ya pili ilipo. Kabla dunia haijamkubali, kulikuwa na mtu mmoja aliyemuona. Na Movie Secrets by Us tunauliza, si kwa drama bali kwa heshima, yuko wapi leo yule shabiki? Walishawahi kukutana au alitimiza jukumu lake la kuamini mapema akaendelea na safari yake? Maana kuna watu jukumu lao ni kukuona kabla hujajulikana, hawaji kuomba chochote, wanakuacha na baraka. Diamond hakuonekana kama mtu wa bahati, alionekana kama mtu wa mwelekeo. Kila hatua ilikuwa na dalili. Hakujenga jina tu, alijenga mfumo. Na hapo ndipo movie ya maisha yake inatofautiana na wengi. Watu wengi hutafuta spotlight, lakini Diamond alijenga taa, na ndiyo maana leo sio mwanamuziki tu, ni brand, ni media, ni mfumo unaoajiri, unaotoa nafasi, unaounga wengine. Ujumbe hapa si kumsifia Diamond, ujumbe ni huu: kama dalili zilikuwepo kwake, basi na kwako pia zipo. Swali ni moja tu, unaziona au unazipuuza? Maisha hayatoi trailer kubwa, yanatoa ishara ndogo ndogo, na walio tayari kusoma ishara ndio hufika mwisho wa movie wakiwa hai. Na hapa ndipo tunafunga episode 1. Kama maisha ya Diamond Platnumz yanaweza kusomwa kama movie, basi si yeye pekee. Ni maisha ya nani ungependa tuyavunje kwa mtindo huu? Comment jina lake. Na hii ilikuwa ni Movie Secret by Us, If Life Was a Movie, episode 1, Diamond Platnumz. Karibu na asante.